Hello wapenzi, Tutasijua hapa, ila leo sitaongea kama Tutasijua. Leo nitaongea kama mpendwa mtumishi wa Mungu. Kuna hii dhambi ya uzinzi. Uzinzi umekatazwa katika dini zote, kwa Wakristo na Waislamu. Ila vijana wa leo uzinzi wameupaka rangi. Hmm? Utasikia kuna mtu anasema mimi na sponsor, manake anazini na mume wa mtu, anapata hela kwa hiyo anamuita sponsor. Ni uzinzi, lakini dhambi ile ya uzinzi ameipaka rangi ili kufanya kuijustify, yani kuifanya isionekane kama ni dhambi, lakini ni uzinzi. Haya, vijana siku hizi wanasema huwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia, maanake mpaka akutane na msichana kimwili ndo ajue kama huyu anafaa kwa ndoa au hafai. Huo ni uasherati, wote unaingia katika ile amri ya sita ambao Mungu alisema usizini, kwa sisi ambao tunaamini Biblia wa Kristo. Kwa hiyo niko hapa kuwahusia kuwa haijalishi dhambi unaipaka rangi kiasi gani, bado dhambi itabaki kuwa dhambi tu. Uzinzi ni uzinzi. Uite sugar daddy, uite sponsor, uite mami, uite sugar mami, sijui shangazi, sijui mshangazi, bado utakuwa ni uzinzi tu. Lakini bado neema ipo. Mungu wetu anatupenda, anatupa nafasi ya sisi kutubu na kumrudia yeye ili kuweza kuepukana na hii dhambi ambayo inatutafuna vijana wengi wa sasa. Kwa hiyo nawasihi wapendwa wangu, katika maombi yenu msiache kuomba. Mungu awape nguvu ya kuweza kuvuka katika hili. Mungu atupe nguvu ya kuweza kuepukana na dhambi hii na dhambi nyingine ambazo Mungu ametuhusia tusizifanye. Mungu atusaidie sana, maana peke yetu hatutaweza kufika. Nawapenda sana na Jumapili njema. Mbarikiwe.